Waliosalia nao wanaonekana wakipiga debe muungano wa Azimio la Umoja. Haijabainika wazi hatma ya chama tawala cha Jubilee, hasa baada ya wabunge wengi kuhama chamani. Clement Masombo yuko mjini Nyeri kuzungumza na mbunge wa Kieni Bwana Kanini Kega kuhusu hatma ya chama cha Jubilee.
Naam, shukran sana. Ni kweli kwamba tunapokaribia uchaguzi wa Agosti 9 ambayo itakuwa siku ya kiyama kwa wengi wa wanasiasa humu nchini, mambo tu mengi yanatarajiwa kufanyika kutokea sasa hadi kufikia hiyo tarehe ya uchaguzi. Kutakuwa na chaguzi ndogo, chaguzi za michujo katika kutoka vyamani, kutakuwa na wanasiasa kuungana kutengeneza mirengo mbalimbali ya kisiasa. Lakini jambo ambalo linasumbua wengi wa Kenya kwa sasa ni kwamba chama tawala, chama cha Jubilee, kinaonekana ni kama ni chama ambacho wengi wanasema kwamba kinaelekea kufifia, manake hakukulifaa kuwa na mkutano wa viongozi wa chama, hakukufanyika. Kuna wakati fulani wabunge walikuwa wanasisitiza kwamba kufanyiwa mabadiliko ya wale viongozi wa hicho chama, hakukufanyika. Na ndio maana nataka nizungumze na mbunge wa Kieni ambaye ni mmoja kati ya wanachama wa chama hicho cha Jubilee, atueleze tu. Shukran sana mheshimiwa kwa kuungana nasi. Kwa sasa tunaweza sema kwamba chama cha Jubilee kinaonekana ni kama tayari kishakufa, ama wewe unaonaje?
Niseme kwamba chama cha Jubilee kiko imara. Chama cha Jubilee tunajiandaa. Hata ukienda kwa msajili wa vyama uangalie katika register ya wale members wa Jubilee, utakuta kwamba chama cha Jubilee ndicho namba 2 baada ya ODM. Niseme kwamba kuna zile mikakati ambazo tumeweka, haswa tulisema kwamba kwanza tupitishe marekebisho ya Political Parties Act, kwa sababu itakuwa inatupatia mwelekeo vile tutakuwa tunashirikiana na vyama vile vingine. Kwa hivyo mkutano ni kuahirishwa, uliahirishwa ule wa delegates ni kuahirishwa, uliahirishwa, na tutaufanya mwezi wa Februari hapo mwanzo mwanzo tutafanya mkutano huo ili tuambatane na zile sheria ambazo tumepitisha. Maanake sisi tumesema kwamba tunatafuta marafiki, kwa sababu sisi katika chama tulisema kwamba hatuna mgombea kiti cha urais. Yule tuko naye mgombea wa kiti cha urais ni Raila Amolo Odinga ambaye ako chama cha ODM. Kwa hivyo tukaona ni vizuri tuunganishe vyama hivyo viwili, chama cha Jubilee na chama cha ODM, na pia washirika wengine ambao wanataka kuwa pamoja na sisi. Kwa hivyo sisi nyumba yetu ni dogo, ODM nyumba yao ni dogo, na wengine nyumba zao ni dogo, lakini tunataka kutafuta nyumba kubwa ambayo iko na paa kubwa. Kwa hivyo chama cha Jubilee kiko imara, tuko imara, tuko ngagali. Hata ukihesabu wale wabunge ambao wako katika chama cha Jubilee utakuta ni wengi. Ni vile tu sisi hatujipigi kifua, hatuongei uongo kama vile uliona pande ile ya UDA. Kila wakati wanasema wako na washirika wengi, lakini wakati tulipoenda kule bungeni tuliwabwaga. Kwa hivyo sisi hatuongei sana, yetu ni matendo, na ni vizuri tu watu wagojee Seneti siku ya leo. Wamesema kwamba watapatia mjadala huo wiki mbili ili wafanye proper public participation, na hiyo ni mzuri. Kwa hivyo tarehe 25 watarudi bungeni, hata sisi tutakuwa tumerudi bungeni, na nakisia kwamba kwa muda wa siku 3 watakuwa wameupitisha, ili tarehe 30 ama hapo tarehe 30 mswada huo ama sheria hiyo itakuwa katika meza ya rais ambaye hata sita kutia sahihi ili iwe sheria.
Na mheshimiwa, labda tu pia kugusia ni kwamba ni wiki moja tu baada ya nyinyi kuidhinisha ule mswada wa kufanyia marekebisho sheria za vyama vya kisiasa, na tumekuona ukiwa mstari wa mbele sana katika eneo hili ukipigia debe ule muungano wa Azimio la Umoja. Ni saizi so tunaweza sema labda kwamba tayari chama cha Jubilee na ODM vishakuwa kitu kimoja.
Kwa chini sisi tumekubaliana, lakini lazima wale washirika wote wale wanaitwa NDC, National Delegates Convention, lazima wakuje na wapitishe. Kabla hatujapitisha kwa NDC, hayo yote mengine ambayo tunaongea ni yale unasema ni ile mambo unatarajia ifanyike. Hayo ni mambo ambayo inatarajia ifanyike, lakini kwa sababu tumefanya kazi pamoja na tumeona kwamba wakati tunafanya kazi pamoja kule bungeni, tukifanya kazi pamoja bajeti ya nchi inapitishwa, tukifanya kazi pamoja na ODM tunapitisha miswada kama ile tulikuwa nayo kule. Kwa hivyo tumeona kwamba iko na manufaa makubwa kushirikiana na ODM. Kwa hivyo Tutakuwa ama wale sasa wakubwa wa chama watakuwa wakileta huo mswada wa kupendekeza kama tunaweza kufanya ushirikiano nyumba ndani ya nyumba ya Azimio la Umoja. Tukikubaliana hayo, sisi kwanza kama washirika wakuu, na washirika wakuu ni chama cha Jubilee na chama cha ODM. Tukikuwa na makubaliano hayo, halafu tutakuwa tunawalai wale wengine ambao wako na vyama, na ndivyo sisi tunasema kwamba sisi tunakubalia vyama vinawili. Sisi hatusemi vyama viuawe, hapana. Hata wakati tutaingia katika Azimio la Umoja, vyama vyetu vitakuwa, huyu atakuwa anajulikana huyu ni Kanini wa Jubilee lakini yako Azimio. Itakuwa inajulikana huyu ni Junet wa ODM lakini yako Azimio. Itakuwa wale wengine ambao hata kama Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri anataka kufanya kazi na sisi hatuna shida. Mheshimiwa Kabogo akitaka kufanya kazi na sisi hatuna shida. Mheshimiwa Kalonzo atakuja pia na chama chake, akitaka kufanya kazi na sisi atakuja na chama chake cha ODM Kenya. Musalia Mudavadi akitaka kufanya kazi na sisi atakuja na nyumba yake, halafu tutakuwa na nyumba kubwa. Kwa hivyo sisi hatuui vyama. Sisi tunataka tunawili vyama kwa sababu Wakenya wengi walimwaga damu yao wakipigania vyama vingi. Hatuwezi kuwa wakati tulikuwa tunapigania vyama vingi alafu mtu mmoja akuje aseme sasa turudi kwa ule mfumo wa chama kimoja cha kugandamiza wananchi pale. Kwa hivyo hii ni changamoto kwa vyama kwamba vyama msipofanya nomination ambayo ni ya ukweli, mtakuwa mkipoteza watu wenu, kwa sababu watu hawatakuwa wanachagua chama, watu watakuwa wanachagua mtu binafsi. Kwa hivyo sisi kama Jubilee, sisi kama muungano wa Azimio la Umoja, tutahakikisha kwamba wale ambao watapatiwa cheti ili washiriki kwa uchaguzi ni wale ambao wananchi pale mashinani wanapendelea. Kwa hivyo sisi nafurahia kwa sababu kinyume na wale wengine ambao wanasema lazima watu wauwe vyama vyao wakuje kwa UDA, sisi tunasema tunataka mnawili kwa vyama vyenu, muje na vyama vyenu, alafu tuingie kwa hii nyumba kubwa ya Azimio la Umoja.
Na tukimalizia tu mheshimiwa, kwa sasa ishara zote ni kwamba eneo la Mlima Kenya kuzungumza kisiasa limegawanyika kwa njia ambayo wengi hawajawahi ona ikifanyika tena. Unaona kwamba tukikaribia uchaguzi, imesalia miezi kama 7 hivi, kuna uwezekano wa eneo la Mlima Kenya kuungana na kuzungumza kwa sauti moja?
Tangu historia ya siasa za Mlima Kenya hatujawahi kuenda kupiga kura kama tumegawanyika, na sioni kama itakuwa tofauti na vile sisi ambao tunafanya, kwa sababu kabla ya uchaguzi ufanyike, sisi huketi kwa viongozi wale ambao wamechaguliwa, wale ambao wanawania, viongozi wa kanisa, viongozi wa biashara, wale wote tunakusanyika pamoja na tunajadiliana, tunajiuliza, kwa sababu sasa tuko na uchaguzi hapa, ni nini tutafanya ili tukue pamoja. Wakati huu vile umesema vizuri, tuko na miezi 7 ili tuende kwa uchaguzi, na watu wanajua kwamba siku moja kwa uchaguzi, siku moja kabla ya uchaguzi ni muda mrefu sana. Sisi tuko pande ya Azimio, na mimi nimekuwa mashinani, hata nikiongea naongea nikiwa mashinani. Jana nimekuwa mashinani, leo nimekuwa, juzi nimekuwa mashinani, na ninaongea na watu wetu, na watu wetu wanatusikiza, wanatuambia vile mtakavyotuambia, hayo ndio tutafuata. Kwa hivyo hii mambo ya viongozi wengine ambao hawajielewi, ambao kila wakati wanasema oh, ground inasema hivi, ground inasema vile. Ground ni kiongozi anaenda kule kwa ground ndiye anawaonyesha njia ni gani, kwa sababu kama wewe ni kiongozi na unasema nagojea vile ground itaniambia, basi watu walifanya hata makosa kukuchagua, kwa sababu ukichaguliwa unachaguliwa ili uonyeshe mwelekeo na uguide watu wako pahali unaona ni pazuri. Sisi kama watu wa mlima, nataka kukuhakikishia kabla ya miezi miwili mitatu ijayo, watu wa Mlima Kenya watakuwa wanaongea kwa sauti moja, na sauti hiyo moja ni sauti ya Azimio la Umoja, kwa sababu Azimio la Umoja linatuleta pamoja. Tunaruhusu vyama kama hata kama ni chama ya basi ya Kiraitu inanawiri, kama ni chama ya PNU ya Munya inanawiri, kama ni ya Kiunjuri inanawiri. Sisi wote tutaungana pamoja, kwa sababu tunajua kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Naam, shukran sana. Hiyo ni kauli ya mheshimiwa wa Kieni Kanini Kega ambaye anatoa hakikisho kwamba kufikia wakati ambapo nchi itakuwa inaelekea uchaguzini, bila shaka eneo la Mlima Kenya litakuwa likizungumza kwa sauti moja. Lakini hayo tu ni mambo ambayo tutangoja tusubiri tuone iwapo tarehe 9 Agosti ndipo tutakapojua mbivu na mbichi kwa mambo ya kisiasa. Nick.
Asante sana Masombo kwa hiyo taarifa na hayo mahojiano kutoka kaunti ya Nyeri pale na Kanini Kega, mbunge wa Kieni. Bila shaka hata kabla ya Agosti tarehe 9 basi tutakuwa tunajua siasa zinaelekea mkondo gani. Kumbuka kwamba kuna miungano mbalimbali ambayo imeundwa na zaidi itazidi kuundwa, na kumbuka kwamba ule mdahalo kuhusiana na sheria ya vyama vya kisiasa humu nchini unaendelea katika bunge la Senate. Tutakuwa na kuletea mengi zaidi hapo baadaye, lakini kwa sasa hebu naomba tupate mapumziko mafupi. Muda si mrefu nitakuwa narudi na mengi zaidi, usibanduke.